December, being his first visit since the historic March 9th handshake. Let's now cross over to Kisumu and listen in to Raila Odinga addressing the masses.
Peter Anyang' Nyong'o. Peter tumeanza naye zamani sana, tukiwa bado tuko vijana, tulikuwa naitwa Young Turks wakati ile ambayo tulikuwa na siasa kalikali na Peter, tukaanzisha Ford pamoja na yeye. Walianza Ford, ilikuwa ni Peter, Orengo, Paul Muite, Joe Ager na mimi, tulikuwa watu watano. Hao ni waanzilishi wa Ford kabla hatujaleta wazee ndani yake. Na Peter amekuwa yeye ndiye alikuwa ideological guru yetu ya kufanya mpango yote ya kisiasa na kuchora yote, na amekuwa mwaminifu tangu wakati huo, wakati tulikuwa vijana wa Jaramogi. Na Jaramogi was the oldest of the Young Turks wakati ile, ambaye tulikuwa bado tuko na simba ambaye alikuwa na makucha na meno, na ukisema ngwe ndani, ngwe ndani. Lakini tukakuwa pamoja, tukasema hata kama ni nini, sisi tuko tayari hata kwenda ndani. Na Peter huyu amewekwa ndani mara mingi sana, anashikwa na polisi, anawekwa ndani mpaka akatoroka, akaenda huko Ethiopia, baadaye akaenda mpaka kule Mexico, akaishi huko kama ametoroka. Hata huyo Lupita alizaliwa huko Mexico. Mambo haya ndio sababu tulipoona kama mambo ya Kisumu ilikuwa naenda kombo, haendi sawa sawa, tukamwambia Wadgi Mary kwenda shika Kisumu. Utengeneze vizuri, maana Kisumu iko na potential, lakini hatuko na uongozi ambaye inaangalia mbele. Na mimi najua Peter anajua yale ambayo inafanya. Amechora vizuri, sio? Sio? Sasa sisi tumesimama pamoja na nyinyi. Nyinyi wenyewe mlijua yale ambayo yalifanyika mwaka jana, na nyinyi wenyewe mlisimama imara, watu wa Kisumu, na mkapiga kura vile mlikuwa inatakikana, kafanyika yale yalifanyika. Na baadaye tukasema ati turudi nyuma, tuangalie pale tumetoka, tafute nia nyingine ya kusuluhisha hii maneno. Kwa sababu tukaketi chini na Uhuru na tukazungumza, yeye pande ile na Raila pande hii, watu wawili peke yetu. Tukaangalia pale tulitoka na pale tuko, tukasema mpaka tutembee pamoja tusuluhishe yale maneno. Hapa hapa kuleta Kenyatta hapa na Kisumu ilifura kabisa wakati hiyo, na Wakenya walikuwa wameungana pamoja yote wakati walikuwa wanapigania uhuru na Kenyatta. Ndio sababu tukasema turudishe Kenya pale ambayo tulianza mwaka wa 1961 ili suluhishe hii shida ya ukabila, ubaguzi ya maendeleo, mambo ya ufisadi, mambo ya wizi ya kura, mambo ya ukosefu wa kazi kwa vijana, ufukara katika taifa letu. Yale yote tukaandika pamoja, tukasema tutasuluhisha. Na ndio tukasema tutakaa kuja pamoja, kusema kama hiyo tayari, tuende tukashikane mkono, tukashikana mkono, tukasalimiana, handshake. Handshake. Sasa tunakuja Kisumu, tumeshaenda mahali zingine. Juzi tulikuwa Kakamega wakati ile ya Mashujaa Day.
Sasa kwa mara ya kwanza tangu tarehe 9 mwezi wa 3 tunakuja Kisumu pamoja. Sawa? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari kukaribisha wageni? Nione hapa kwa mkono. Yeah. Sasa sitaki kusema yale ambayo tunasema wakati huo. Yale tunasema tunataka tu watu wetu wakuje pamoja siku hiyo na kukaribisha wageni walipokuwa wanakuja kwa Kisumu. Sawa sawa? Tunataka kuona kama Kisumu inabadilika. Eneo hii yote inabadilika. Na Kenya kwa jumla inabadilika. Sawa sawa? Kwa hivyo jothurwa awacho dhou kamano mondo jomoko ka owinji. Winjo maber? Aloso gi jomoko kuma ok winj dhowa. Ok kamano. Jothurwa, ung'eyo gima osetimore kucha. Gima nyocha wacho ni wadug chien mondo wachak wang'e kuma waaye gi kuma wadwa dhi. Nikech ok iring aringa korach arambo. Iringo aringa ni ok idog chien, nyaka ilok idog chien. Ok iring
All right, that is ODM leader Raila Odinga there addressing the masses. He spent most of his time in meetings in Kisumu town and Bondo.